Benjamin Mkapa, game inamalizika. Yanga anaondoka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe, game ya kombe la shirikisho Afrika. Brother, wewe ni shabiki wa TP Mazembe na leo umevaa jezi ya Kongo kwa maana unaashiria kusupport taifa lako. Umepokeaje matokeo haya?
Matokeo ya mechi ya leo hatukuwa na bahati. Kama tunaangalia mwanzo ya mechi, tunaanza mechi na baridi nyingi, tulishinda kuitikia Yanga pia anaanza kucheza, na tutafanya yoyote kuungana hapa. Tunacheza mechi ya pili, mechi ya tatu tutacheza kwetu Kongo, kisha pale tunaenda kucheza Tunisia, mechi nzuri, tuta qualification itakuja kupata.
Umeridhishwa na matokeo na namna ambavyo Yanga amecheza? Umeona amefungwa kwa halali kabisa.
Leo tasema ni siku ya Yanga. Yanga aliamka vizuri na anawina. Mpira nayo ni ya kusema kama mtu anaamka vizuri, anacheza vizuri, anawina. Hapa tunampigia Yanga aksanti, anacheza vizuri na anawina.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye amekuvutia na umemwona ndo amekuwa mwiba mchungu kwenu nyinyi?
Mchezaji wa Yanga ni Aziz Ki. Sasa mimi naona Aziz Ki ashakumia vile napenda mpira yake leo share vizuri.
Kwa ambavyo umeliona kundi la Yanga, kwa maana ina Yanga na US Monastir na TP Mazembe, ina Real Bamako ya Mali, timu gani ambazo unaziona zitaenda hatua inayofuata kwa maana robo finali?
Cha kwanza timu yetu inakuwa na bahati ya kupita. Hivi hapo kama tunaangalia mechi, sisi tunakuwa na pointi 3, Yanga naye anakuwa na pointi 3. Atuchele mechi ile ngambo ya pili kama inamalizika je. Hapa tukatoka hapa tuna mechi wiki ijayo kwetu Kongo, tunakuwa na bahati yote ya kuwina ile mechi. Tukawina ile mechi ile tunamalizika. Hapa ile tubaki tu mechi mbili tukawina tunapita. Mechi mbili yetu ya Kongo tu tukaiwina, ya Yanga na ile ya nje ile, basi tunapita.